Toka tarehe 19 mwezi wa 9 2023 walikuja viongozi kwa ajili ya kuchukua ile eneo kwa ajili ya bandari kavu, kwamba ifikapo mwezi wa 12 watakuwa wameweza kutupatia fedha tuweze kuhama ile eneo kwenda eneo lingine. Lakini tulichoshangaza mpaka dakika hii sijajua malipo haya yatafanyika lini. Na mpaka sasa tumeendelea kukaa tu, ila vyoo hatuwezi kujenga, na tumekaa wananchi wa eneo hili hatuna vyoo. Ni jambo la kunisikitiza, ambapo watoto wangu ilikuwa ni mwezi wa 4 mwishoni wakadumbukia kwenye shimo la choo ambalo nilichimba, nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya makazi. Na eneo hilo naendelea kuishi, nimejenga nyumba. Lakini viongozi hawa tangu nimeanza kulalamika hawajachukua hatua yoyote, wala sijaona dalili zozote za kunilipa. Mradi wa bandari hatukatai, ni mradi wa kwetu ambao ni wa kiserikali, lakini pia tuweze kuondolea kwa muda mwafaka na tuweze kupata haki zetu kwa muda mwafaka ili tuweze kutafuta maeneo mengine kwa muda huu.
Na tulikubaliana kila square mita kwa shilingi 4,000. Walichukua maeneo yetu na kutusitisha kwamba hakuna shughuli ambayo endelee hapa kwa sababu tumeshachukua maelezo yenu na tumeshachukua nini kila kinachoendelea hapa. Msitishe hata kama umechimba mashimo, hata kama umejenga nyumba, paa kama umelipiga paa hakuna kuwezeka tena. Lakini mpaka leo hii hatuelewi kinachoendelea. Tofali tunaibiwa, bati tunazidi kuezuliwa, hakuna kinachoendelea. Hatujajua serikali inatufikiria nini. Kero kubwa, hatuna mahali pa kuishi. Wengine tumetoka mbali, hatujui tunaishije. Tumekuja hapa ili tujiwekeze, lakini hakuna kinachoendelea.
Maana mimi kinachoniumiza huku toka tumesitishwa toka mwezi wa 9 na huu ni mwezi wa 6. Walituambia hakuna kuendeleza mradi wowote huku. Tofali zingine tulifatua zimeharibikia huku kumbugani. Na wanaotuambia ukiwaambia wanasema sijui nini, hawatupi majibu yenyewe yanaeleweka. Kama hazipo wameona zimekwama, waturuhusu tuendelee kujenga.
Lakini sasa yani ni kimya, hatuelewi kinachoendelea.
Ni kweli halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa na mchakato kutoa eneo kwa wananchi takriban eka 1800 hivi kwa ajili ya muendelezo wa uwekezaji na muendelezo wa bandari kavu. Hiyo tumefanya zaidi ya miezi 6 miezi 7. Tuko kwenye hatua za mwisho za utoaji wa hili eneo. Na niwahakikishie kuwa hakuna mwananchi ambao atadhulumiwa haki yake ile ambao tuliyokuwa nayo kwenye hili fidia, na niwahakikishie tuko hatua ya mwisho sana. Tuko hatua ya mwisho kwenye vitabu vile vya kusaini, lakini tuko kwenye hatua ya mwisho ya maandalizi ya fedha ya kulipa fidia.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.